Joined in celebrations to mark Eid Al-Adha, a festival that marks the end of the pilgrimage to Mecca. KTN's Malaa Kivila with that report.
الله أكبر.
Every year on a day like this,
الله أكبر.
the 10th day of Dhul Hijjah, which is the Muslim calendar, Muslim faithful converge in different parts of the world to hold congregational prayers to Allah to mark the great festival known as Eid Al-Adha, also known as the Feast of Sacrifice or the Day of Sacrifice.
اللهم ربنا
This day is observed after the conclusion of Hajj, the annual pilgrimage to Mecca in Saudi Arabia, where Muslim faithful are expected to visit at least once in a lifetime.
والمسلمين.
Anti-MRC's secessionist agenda dominated speeches by leading Muslim scholars and leaders who spoke at the Ziwani grounds in Mombasa.
Tumeweza kupatikana na maafa tofauti tofauti hivi majuzi. Tumeweza kuona sehemu za Tana River na baadhi ya sehemu nyingine ambapo kwamba ni katika pwani hii hii na ni predominantly Muslim areas, kuna fujo na ghasia ambazo kwamba zimeweza kutokea. Ni tuombeni amani ambayo kwamba iweze kudumu katika sehemu hizi na katika sehemu zote nyingine katika Kenya.
Mvita MP Najib Balala met with Muslim faithful in Nyeri and warned the MRC against agitation to secede from the rest of Kenya.
Pwani ni Kenya. Yule ambaye anataka kuvuruga uchaguzi ama kutoshiriki uchaguzi ni adui ya pwani, na yule ambaye anacheza siasa ya ubaguzi wa ukabila, yule si Mkenya halisi. Tunataka Kenya kuishi na watu wote na makabila yote.
Muslim leaders in Isiolo have also called on all Kenyans to coexist peacefully and shun tribalism. The KTN team wishes all Muslim faithful a joyful Eid. Malaa Kivila, KTN Prime.